Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji wa Focus News Tanzania TV1. Karibu katika Focus Sports News, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali za michezo na uchambuzi wake. Na leo hii basi katika dawati letu la Focus Sports News ni mengi yaliyojiri, na kubwa zaidi ni kuanza kwa hekaheka ya ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika, huku Chama akianza na rekodi mujarabu, waliosema mzee awafunga midomo. Je, Azam inakwama wapi licha ya kuwa na kila kitu? Tutachambua hapa studio katika Focus Sports News. Hayo na mengineyo mengi, ungana nami Deo Kaji Makomba hapa katika studio zetu za Focus News Tanzania TV1, nikiwa naye mchambuzi wetu wa masuala ya michezo mahiri kabisa hapa Focus News Tanzania TV1. Huyu si mwingine bali ni Johannes Michael Anko. Anko, salamu alaikum.
Yes. Wa alaikum salam hako.
Karibu sana Anko.
Shukran, shukran.
Weekend imemalizika, mambo yalikuwa ni mengi, tumeshuhudia mambo ya chungu tele, ikiwemo kiungo wa Yanga Clatous Chota Chama akianza na rekodi akiwa ndiye mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi zaidi katika mechi mbili za ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika.
Yes. Yes.
Unamzungumziaje Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka huyu ambaye sasa anakipiga na Dar es Salaam Young Africans? Nazungumzia wananchi, akitokea upande wa pili kwa Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Yes. Yes.
Wakati akitoka watu walikuwa wakipiga piga makelele kwamba Chama mzee.
Yes.
Wamzungumziaje na rekodi yake hii mpya?
Yes, cha kwanza tunamzungumzia Clatous Chota Chama, ni mmoja wa wachezaji ambao ni professional player, ni wachezaji ambao wanaojua mpira, ni wachezaji ambao wamepitia katika malezi ya mpira, ni wachezaji ambao hata national team iwenda ya Zambia inawategemea kwa 100%. Ndio tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Lakini tunakuja katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni mchezaji ambaye anaonekana kuto kuimbwa sana katika mataifa mbalimbali, lakini idadi ya mabao, idadi ya performance yake tunaiona akiwa na klabu ya Simba Sport Club, jinsi ambavyo alianza, jinsi ambavyo alionyesha performance, ametoka upande A kwenda upande B, performance yake bado imezidi kuwa bora zaidi, licha ya watu kuzungumza kwamba ametoka A basi anakwenda B, labda huenda atashuka performance yake, lakini tunazungumza ni Chama ambaye katika michuano ya klabu bingwa mechi mbili ambazo amecheza dhidi ya Vita akiwa na klabu ya Young Africans, ni mchezaji ambaye ameonyesha good performance, ameonyesha ni mchezaji ambaye anaaminiwa na mwalimu ndani ya kiwanja, anaonyesha mchezo ambao ni bora zaidi, anaonyesha kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo tunamzungumzia Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye huenda akawa ni tegemezi katika klabu ya Young Africans ama ikawa ni tegemezi ya mwalimu anapohitaji matokeo. Ni kumtumia nani? Ni kumtumia Clatous Chota Chama kama mchezaji ambaye atasababisha klabu ipate matokeo, atasababisha klabu aweze kuisababishia mwenyewe kufunga. Kwa hiyo tunamzungumzia ni mmoja wa wachezaji ambao ni bora zaidi, magoli 20 yanaongea. Ni mchezaji ambaye takwimu zikiangalia watu wanasema yes, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi ni mmoja wa wachezaji ambao wanaonesha good performance.
Magoli 20 yanaongea.
Yes.
Naam, tumeshuhudia sasa ligi hii ya mabingwa wa kandanda barani Afrika, Uncle Johannes Michael, ikianza na Yanga tayari wakushasonga mbele. Labda kwa ujumla unaangaziaje ushiriki wa vilabu vyetu hivi katika ligi hii ya mabingwa na michuano ya kimataifa kwa ujumla?
Yes, cha kwanza tunaangalia ushiriki wa vilabu vyote ambavyo vilikuwa vimeenda katika michuano ya kimataifa. Ni vilabu ambavyo vimepambana katika ligi yetu, vilabu ambavyo vimeonyesha performance bora katika msimu ambao umepita, na vilabu ambavyo vilikuwa na walimu ambao ni bora zaidi. Top 4 ligi kuu Tanzania bara huwezi ukashika kama bila kuwa na performance ambayo ni bora. Kwa hiyo vilabu ambavyo vimeenda kushiriki michuano ya shirikisho, vilabu ambavyo vimeenda kushiriki michuano ya klabu bingwa, ni vilabu ambavyo vimeonyesha performance nzuri katika msimu ambao umetamatika. Lakini tunaangalia katika michuano ya klabu bingwa jinsi ambavyo tumeenda na Azam, tumeenda na Young Africans, lakini japokuwa Azam ametuangusha katika michuano hii, Coast ametuangusha katika michuano hii, lakini ushiriki wa vilabu vyetu ilikuwa ni moja ya chachu ya kwamba kuhakikisha ligi ya Tanzania ni ligi ambayo imekuwa na ni ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Misimu ya nyuma 2010, 2011 tulikuwa tunaamini kupeleka klabu moja. Akishinda Simba ligi kuu, anashinda FA, tunaamini yeye ndo anaenda kuwa mwakilishi katika michuano ya kimataifa. Lakini siku ya hivi leo vilabu vyetu vimeonyesha performance ambayo ni bora mpaka CAF kuweza kuturuhusu kupeleka timu 4. Maana yake ligi yetu imeonekana kuwa bora, ni ligi yenye ushindani na vilabu ambavyo vinatoka katika ligi yetu vinaenda kuonyesha ushindani ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo ushiriki wa timu zetu katika michuano ya kimataifa, cha kwanza ni ushiriki ambao ni mzuri, ushiriki ambao hauna makando kando, hakuna ambaye amebebwa.
Ni ushiriki mzuri, hakuna makando kando.
Hakuna aliyebebwa.
Yeah.
Tumeshuhudia Yanga wako pale, Azam Coast pia walikuwa pale, na Simba pia ambaye atashiriki katika kombe la shirikisho vile tunamuona yuko pale. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimeipelekea Azam FC waoka mikate hawa wa Dar es Salaam kuweza kushindwa kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, na wana kila kitu, wanafeli ama wanakwama wapi katika jicho lako la kiuchambuzi, anko?
Yes, cha kwanza Azam FC tukiangalia ndani ya kiwanja ni klabu ambayo ina wachezaji ambao ni bora na ina wachezaji ambao wameimbwa katika mataifa ambao wametoka, wana wachezaji ambao kutoka Colombia, lakini wana wachezaji kutoka Senegal, wana wachezaji wa kizao kutoka Tanzania ambao wanawindwa na vilabu vikubwa, wanaonesha performance ambayo ni bora zaidi, kina Mtasigwa, kina Nathan Chilambo, tunaangalia kina Eva Meza kutoka Colombia, lakini tunaangalia wana wachezaji ambao yes, kina Faisal, tunaangalia wana wachezaji ambao ni bora zaidi katika klabu yao, lakini kitu ambacho wanafeli mpaka hivi sasa mimi naweza nikazungumza ni nje ya uwanja.
Kina Faitoto, naam,
Wachezaji yes.
kivipi wanafeli nje ya uwanja?
Cha kwanza unatakiwa uwe na washabiki ambao watapeleka pressure zaidi kwa timu ambayo inakuja ndani ya kiwanja. Kwa mfano tunawazungumzia APR. APR kupata mshtuko kabisa kuangalia kwamba Azam FC ndio wana mashabiki hao ndani ya kiwanja, basi tuna uwezo wa kuonyesha mchezo ambao ni bora zaidi. Lakini ukiangalia mchezo wa pili ambao ulienda kuchezwa pale Rwanda, Azam FC waliweza kuliwa nje ya kiwanja. Ukitizama jinsi mwitikio wa watu wa Rwanda walivyojitokeza kwa wingi, pressure ambao walikuwa nayo wanapeleka katika klabu pinzani. Sababu unajua mchezo wa soka ni mchezo ambao mashabiki kama ni mchezaji wa 12 ndani ya kiwanja, asipopeleka pressure mchezaji basi hawezi akaonyesha performance ambayo ni bora zaidi. APR walinufaika na advantage ya mashabiki nchini kwao, pressure ambayo walipelekewa Azam FC nje ya kiwanja waliweza kupotezwa moja kwa moja, lakini tukirejea ndani ya kiwanja huenda walionyesha mchezo ambao ulikuwa ni bora zaidi. Lakini Azam FC kwa kuanza kufeli ni kuanza katika kiwanja cha nyumbani ambacho halipata idadi ya mabao machache sana, idadi ya bao moja ambalo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni bao ambalo halina thamani yoyote, licha inaweza likakuokoa unakoenda, lakini bao ambalo haliwezi likakubeba ambapo unatoka nyumbani. Shinda idadi ya mabao ambayo unapoelekea katika kiwanja cha ugenini unahakikisha kwamba yes, nimeenda bila pressure. Lakini Azam FC anatoka nchini anaenda Rwanda ana pressure. Kwa nini nyumbani nimeshinda moja, huku ninakoenda itakuwaje? Tunachohitaji ni kufanyaje? Tunachohitaji ni kulinda, lakini na kushambulia kwa kushtukiza. Yeah.
Unafikiri nini kifanyike pengine Azam sasa iweze kusimama pale juu na kuweza kutisha katika michuano pengine ya kimataifa, ikizingatiwa kwamba wana kila kitu kama tulivyosema, wana rasilimali, pesa, wana kila kitu.
Yes. Yes.
Kuna haja yoyote ya kutengeneza mashabiki au kuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba timu ile inakuwa na mashabiki wake kama zilivyo timu hizi ama vilabu hivi vikongwe hapa nchini Tanzania? Nazungumzia Simba na Yanga, anko.
Yes, bosi anachotakiwa kufanya kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba klabu at least inakuwa na wanachama, inakuwa na mashabiki ambao ni pendwa zaidi, inakuwa na mashabiki ambao wenye mioyo zaidi. Tunaangalia kwa mfano, kama nikikurudisha nyuma kidogo, klabu ya Biashara United kutoka pale Mara, jinsi michuano ya shirikisho barani Afrika walivyoenda, wana Mara walijitokeza kwa wingi katika kiwanja cha nyumbani, wana Mara walipeleka pressure zaidi, wana Mara walisupport klabu yao kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Lakini tunarejea katika klabu ya Namungo msimu wa mwaka juzi ambavyo ilionyesha inafanya vizuri katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Wana wa Ruangwa, wana wa Rukwa, tunazungumzia kule ukanda wa Korosho huku Rukwa, yes, kusini huku kwa
Kusini huko, kwa maana ya Mtwara, Lindi huko.
yes, Mtwara, Lindi, jinsi ambavyo waliitikia na jinsi ambavyo waliipa pressure zaidi klabu yao ya Namungo.
Naam.
Kwa hiyo Azam FC kitu ambacho anatakiwa kufanya bosi sasa hivi ni kuhakikisha pressure kwake imetosha. Kinachohitajika kwa sasa ni pressure toka nyuma. Ukitazamia mchezo wa Azam dhidi ya APR ambao ulitamatika hapa Tanzania, mashabiki ambao sio mashabiki, iwenda ni wapenzi wa soka, walianza kuitukana klabu. Kama wachezaji unawajenga nini? Bosi anaposema kwamba hii klabu sio ya kwenu, niachieni ni klabu yangu. Maana yake mashabiki wao wenyewe wanaweza kuzungumza liwalo na liwe, wanakwenda wacha waende, tuone watafanya nini. Kwa hiyo bosi, kitu ambacho anatakiwa kufanya kwa hivi sasa, klabu irudishe kwa wanajamii, wanajamii wapate pressure.
Naam, tutarudi tena. Naam, mpenzi mtazamaji, kumbuka tu endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News Tanzania TV1, hewani kipindi ni Focus Sports News, ambapo mimi Deo Kaji Makomba pamoja naye Ankali Johannes Michael Tunadadavua na kuchambua yale muhimu yaliyojiri katika medani ya michezo hususan kandanda, na kubwa zaidi tukiangazia ligi ya mabingwa kandanda barani Afrika, ushiriki wa vilabu vyetu vya soka hapa nchini Tanzania katika michuano ya kimataifa. Anko, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima Coastal Union nao walikuwemo, unawazungumziaje na hali yao pia?
Yeah. Yes. Yes, kwenye siku zote wanasema kwenye msafara wa mamba basi na kenge hawakosi katika ule msafara, lakini sio kwamba nasema Coast walikuwa ni miongoni mwa, nazungumzia Coast ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ni changa zaidi.
Unamaanisha nini?
Maana yake yes.
Lakini sio changa kihivyo mjomba, kwa sababu ukiangalia Coast imekuwepo katika miaka mingi na imekuwa na historia kubwa.
Yes, katika yeah. Yes. Yes. Yeah.
Sasa uchanga wake katika mashindano haya ama ni vipi?
Uchanga cha kwanza ni katika michuano ya shirikisho barani Afrika, cha pili wachezaji ambao wako nao. Kama unahitaji kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, basi unahitaji uwe na quality ya wachezaji ambao waishai kutumikia katika michuano hii. Tunazungumzia wachezaji ambao wamecheza katika vilabu tofauti tofauti katika michuano ya kimataifa. Lakini Coast hilo hawakufanya. Wao walichoamini, mwaka jana tumefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Premier League, nafasi ya 4 tukiwa na mwalimu David Ouma. Basi na mwaka huu tuna uwezo wa kufanya vizuri katika michuano ya klabu ya shirikisho barani Afrika tukiwa na David Ouma, tukiwa na baadhi na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi. Lakini leo hii michuano ya shirikisho barani Afrika sio michuano legelege, sio michuano ya kubeza, sio michuano ya kumchukulia kwamba unaenda kukutana naye basi ni underdog. Ni michuano ambayo yenye pressure zaidi. Coastal Union uchanga wao, ukubwa wa mashindano huenda ukawa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimewatia pressure zaidi na kuweza kuishia katika hatua ya awali na kuweza kutoka. Lakini walikutana na klabu ambayo ni bora zaidi kutoka pale nchini Angola. Bravo tunayoizungumzia ni klabu ambayo ina mashabiki, sio mashabiki wengi zaidi, lakini ina baadhi ya mashabiki ambao wanaipenda na wanaisupport, na ina baadhi ya wachezaji ambao ni quality player, waishaizunguka katika vilabu mbalimbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini wao Bravo walikuwa na advantage kubwa zaidi katika michuano hii ama wanapocheza katika na klabu ya Coastal Union ambayo ni changa ama ni klabu ngeni katika michuano ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika. Yeah.
Na sasa of course kuna faida nyingi tu ambazo tutaziona hizi timu ambazo hususan zilizobaki katika michuano hii ya kimataifa zinakwenda kupata.
Yes.
Kwa faida ya mtazamaji wetu, Uncle Johannes Michael, hebu mfahamishe ni faida zipi ambazo kwa timu ambazo zitaendelea na michuano hii ya kimataifa.
Yes. Yes, cha kwanza timu ambazo zitaendelea katika michuano hii ya kimataifa, advantage ya kwanza ni kuweza kujihakikishia kwamba kwenye link za FIFA, link za CAF wanapanda juu. Siku zote kuna takwimu ambazo zinatoka kwamba klabu yako imefanya hivi, imefanya hivi. Na kitu cha pili ambacho wananufaika nacho ni kuto kuanza hatua ya mtoano. Wao wanachonufaika ni kama klabu ya Simba kuanza hatua ya awali. Maana yake ukishajulikana katika michuano ya CAF Champions League, basi michuano ya CAF wewe ni miongoni mwa watu ambao mashabiki kutoka mataifa mbalimbali watakuimba. Kwa mfano Simba leo hii hatuijui Tanzania tu, iwenda wanaijua Misri, iwenda wanaijua Angola, iwenda wanaijua Ethiopia, iwenda wanaijua Rwanda kwamba ni klabu ya aina gani ama ni klabu gani hii ambayo inaimbwa zaidi kutoka katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo advantage ya kwanza watakayonufaika nayo ni kuweza kuimbwa. Cha pili watakachonufaika nacho ni kujihakikishia kwamba lenki ya klabu ama thamani ya klabu inapanda. Leo hii mchezaji unapomtoa labda katika ligi ya South Africa, unamwambia njoo Tanzania, anajiuliza naenda Tanzania kufanya nini? Unaenda kwenye klabu ya Simba, unaenda kwenye klabu ya Yanga, imefanya nini? Klabu ambayo imefanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ya shirikisho imefanya vizuri. Wana moja ya viwanja bora zaidi, wana moja ambayo kila kitu Tanzania kiko vizuri. Kwa hiyo advantage ambayo tunanufaika nayo ama vilabu vinanufaika nayo ni kujihakikishia kwamba wao wenyewe wanaweza kujitangaza katika uga wa michezo, na hata mchezaji yule ambaye anatolewa Colombia njoo Tanzania, anajua kwamba naenda Tanzania, nimeangalia linki za FIFA, yes.
Ngoma inogile.
Kwa hiyo ni moja ya advantage ambayo wanapata zaidi. Mchezaji yote unaenda kumchukua hana pressure. Unamtoa Kongo unamleta Tanzania hana pressure. Unamtoa Al Ahly unamleta klabu ya Simba hana pressure. Unamtoa Mamelodi Sundowns unamleta katika ligi ya Tanzania hana pressure. Kwa nini? Anajua anakoenda ni sehemu sahihi na ni sehemu ambayo ligi yao inaimbwa na vilabu vyao vinafanya bora zaidi katika michuano ya kimataifa.
Faida hiyo ambayo vilabu vyetu vinaweza kupata, halikadhalika soka letu la Tanzania, mbali na kile kifungu cha pesa kadri wanavyokwenda kule juu kuweza kupata.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hizo ndizo faida.
Johannes Michael Anko, mimi ni kushukuru tu kwa uchambuzi wako, na bila shaka wakati mwingine tena tutaendelea kuwepo kuhakikisha kwamba tunampatia mtazamaji wetu kitu roho inapenda.
Yes. Yeah. Yes. Madini ya kutosha kabisa.
Naam.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Focus News Tanzania TV1, na kufikia hapo ndio nimefikia ama tumefikia tamati ya Focus Sports News, ambapo tulikuwa tukiangazia yale makubwa na muhimu yaliyojiri katika uga wa michezo hususani kandanda, na kubwa zaidi tulikuwa tukiangazia ligi ya mabingwa kandanda barani Afrika na michuano ya kimataifa kwa ujumla katika upande wa soka, tukiangazia Chama akiandika rekodi kwa kufanya mambo makubwa wakati akitokea Simba kuja Yanga, huku akibezwa na baadhi ya watu kwamba ni mzee, lakini ndio hivyo mambo tumeyaona.
Yeah.
Na kufikia hapo sina la ziada. Langu jina ni Deo Kaji Makomba. Nilikuwa naye pamoja naye hapa studioni mchambuzi wetu Johannes Michael Anko, kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakupatia kitu roho inapenda. Nikusii tu mtazamaji wetu kulike na kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.